Wadau ambao tunashiriki kwenye haya maonyesho, tunajumuika pamoja na wenzetu baada ya mwaliko wa ndugu zetu TCU.
Ndio.
Tuna mambo matatu tunataka tukueleze, yako mengi lakini tutaeleza yote.
Yes.
Kwanza, kwa sababu umeongea habari za Benzi, tuanze na uzinduzi kwa mwaka huu.
Eh.
Tuna hiki kitu hiki hapa ya naomba aelezee kwa kifupi dakika moja huyo mhusika hapa, lakini ni gari ambayo inatumia umeme ya dakika moja 77 ya.
Yes. Ehe. Umeme, yes. Si tumekuta Sabasaba. Ndio. Nani alikuwepo? Si ulikuwepo wewe?
Ya.
Ulisikia yale maoni ya watu eh?
Ndio, yeah.
Bwana walituvamia jamaa pale. Wakasema sasa tusiishie kwenye maonyesho.
Lakini tuna watu wa geology hapa, School of Mines and Geosciences.
Ehe. Ehe.
Naomba nimkaribishe mtaalamu wetu atueleze, ambaye ni mwanafunzi wa Profesa Maboko pia yuko hapa.
Okay. Okay.
Ni mwanafunzi wa PhD anafia katika graduate. Karibu.
Kwa majina naitwa Rachel Sabuni, mwanafunzi wa PhD mwaka wa tatu. Sisi tulikuwa tunafanya utafiti wa kuweza kuangalia uwezo wa miamba kwenye kutengeneza mafuta, kwa sababu mafuta yalikuwa yamepanda bei na wenzetu Uganda wamegundua mafuta, kwa hiyo watu walikuwa kama wana tension, wanataka kujua mafuta yanapatikana wapi. Kwa sisi tulienda kukusanya sample field, tukapeleka maabara, tukaangalia uwezo wa miamba yetu, inaonekana imekomaa na inaonyesha na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza mafuta, lakini ni miamba ya eneo moja tu la upande wa Ruvuma. Miamba tulioangalia ya Tanga na Rufiji ilikuwa inaonyesha ina uwezo mdogo, kwa sababu kwenye miamba kuna aina tatu: kuna inayotengeneza mafuta, inatengeneza mafuta na gesi, na inayotengeneza gesi peke yake. Kwa hiyo kwa upande wa Ruvuma sisi tuliona ina uwezo mkubwa.
Hawa hapa wenyewe ni kutoka takataka na kutoa umeme.
Eh?
Hawa ni wanafunzi.
Takataka?
Kutengeneza. Okay, jina langu naitwa Daud Edison Nzunda, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. Ehe.
Nimemaliza mwaka wa pili. Tupo pale chini ya kitengo cha ubunifu na ujasiriamali kinaitwa DN, ambapo wanafanya uatamizi wa watu ambao wana mawazo ya kibunifu ambayo yana uwezo wa kubiasharishwa.
Ehe. Okay.
Mfano mimi hapa nimetengeneza hii mashine naita Nishati Mix.
Sha?
Nishati Mix, yes.
Nishati mix. Okay.
Ni mashine ambayo ina uwezo wa kutengeneza umeme, lakini tofauti na vitu vingine, yenyewe inatumia chupa za plastiki, inazigeuza, inaziprocess, inakuja kutengeneza umeme ambao unautumia kama umeme wa kawaida.
Okay.
Kama umewahi observe, ukichukua plastiki alafu ukaichoma ikiwa inawaka, utaona kwamba inaanza kuanguka kama drops, inayeyuka, na zile drops bado zinaendelea kuwaka.
Yes, correct. Eh.
Kwenye nyumba ya mtu akawa anaweka plastiki mle ndani, then inamtengenezea umeme kama umeme wa kawaida wa TANESCO.
Okay.
Yes.
Na inaweza sijui kama tutatumia megawati au wati.
Ah, okay.
Nadhani tunabidi tutumie wati.
Yes.
Maana usi ni mdogo.
Yes.
Na labda kuzalisha wati moja unakadiria kwamba inaweza ikatumia labda chupa ngapi au kilo ngapi za zile chupa.
Ah, okay. Okay. Hii hapa inatoa watt power ambayo inatoka kutoka hapa ni wati 1500, ambapo kwa kutumia kilo moja ya plastiki inaweza kutengeneza umeme ambao unatumika kwa masaa 4.
Eh. Wati 1500. Yes.
Manake 4 mara 1.5 unakuwa una kama wati ngapi hapo? Unakuwa na kama wati kama 6 hivi, ambapo kwa hiyo kwa kilo moja ya plastiki itakupa uniti 6.